Hakuna maendeleo yanayokuja simple simple, ni lazima tu struggle. Ninawaomba Watanzania mfunguke macho, mfunguke macho. Hayupo mtu duniani atakayekuja hapa kwa kuwatetea Watanzania, never. Wote hawa ni wafanyabiashara. Hakuna free lunch. Unaweza ukaenda kwa Wamasai ukanywa maziwa, lakini hao wengine msifikiri wanataka vya bure, wanakuja ku make business. Kwa hiyo Watanzania wote wa Arumeru, Arusha na Tanzania yote kwa ujumla, tufunguke. Hii ndiyo vita ya uchumi. Tulipata uhuru vizuri sana, lakini uchumi bado hatujaushika. Ni lazima tupambane nao, na ndiyo maana tulipoomba mkopo wa kujenga standard gauge tulinyimwa. Tulipoomba Stiegler's Gorge ya umeme tulinyimwa. Hawezi wakakupa. Ni lazima tufunguke, ni lazima tuipende nchi yetu.
Nataka niwaambie hilo neno la kujiita maskini tulifute kabisa. Nchi yetu ni tajiri, ila tulitaka kuaminishwa na watu waliotaka kututumia sisi kama maskini. Nimeitaja hii baadhi ya miradi niliyoitaja ni matrilioni ya fedha. Saa nyingine huwa nakaa najiuliza, kweli hili limewezekana? Tumeweza. Maana yake kila palipo na nia Mungu yupo. Ndugu zangu wa Tanzania, Mungu yuko pamoja na sisi. Mimi siwezi nikasimama mbele ya watu nikasema haya ni kwa sababu yangu. Mimi ni dereva tu. Lakini pia huwa najiuliza, ikiwa siku moja Mungu akatanichukua, haya watakao kuja watakuja kuyamaliza kweli? Kwa sababu panahitaji moyo. Unafanya hivi huku unatukanwa, lakini inabidi ufanye tu, kwa sababu lengo unafanya kwa ajili ya Watanzania. Inahitaji kujitoa sadaka ya kweli. Na ndiyo maana ninasema kwa dhati namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Ninawashukuru sana Watanzania wenzangu kwa kuendelea kuniombea na kunipa moyo, lakini tunamshukuru Mungu kwa kuendelea kulisimamia taifa hili. Nchi yetu imekuwa ya mfano. Watu wanatuogopa sasa. Wapo wanaouliza mnapata wapi pesa? Ninasema pesa zilikuwa kwa mafisadi, sasa zinaenda kwa Watanzania.
Ni lazima sasa tupambane na vita hii ya uchumi ili nchi yetu iwe miongoni mwa nchi zilizoendelea duniani. Tulipozuia tu kidogo madini kwa kupitisha sheria ya madini, makusanyo tuliyokuwa tunayategemea mwaka jana yalikuwa bilioni 194. Tumepata makusanyo ya bilioni 301. Kwa hiyo nchi hii ilikuwa inapigwa kweli. Ilikuwa inapigwa na ilikuwa inapigika. Na ndio maana ndugu zangu nakuwa nawaeleza siku zote, nchi hii ni tajiri. Watu hawaelewi. Kila siku tukiomba tunasema hatujapewa msaada na nani? Msaada upewe wewe, ni tajiri. Ukitaka mikopo zungumza naye kwamba mimi nakukopesha hii, nikikurudishia nitakurudishia hiki. Na ndio maana mnaona kama African Development Bank wanakuja kutukopesha kwa sababu wanajua tutalipa. Lakini hata makusanyo yetu tu haya ya ndani ndio maana yameweza kujenga standard gauge kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma. Ujenzi ule ni trilioni 7. Trilioni 7.026. Tumekaa miaka mingi hatujaona Air Tanzania. Kila siku mkitaka kupanda ndege mnapanda ndege za wengine. Wakija watalii wanafikia kwingine, wanatalii kwanza, halafu ninyi huku wanakuja kutupa maji. Hamna ndege ya kutoka huko moja kwa moja. Tukaamua kununua.
Tumenunua ndege 7. Na ndiyo maana mmemsikia waziri anasema ndege zingine zitakuja mwezi wa 12. 2 zinabeba watu 150 hivi kila ndege. Ni za aina yake, ni modeli mpya, ni toleo jipya ambalo limeshatolewa Uswizi. Afrika tutakuwa wa kwanza. Jipongezeni basi Tanzania oye. Tumekuwa na tatizo la umeme. Tunasambaza umeme katika nchi nzima. Na sasa hivi katika hatua ya kusambaza katika nchi hii tumefikia 49%. Zamani ulikuwa uwezo ukaona umeme unapelekwa vijijini. Lakini issue ambayo itakuja baadaye ni bei ya umeme, kwa sababu chanzo chetu ambacho kinatoa megawatts 1560, kadiri watu wanavyoongezeka na wanavyopenda umeme, bei ni kubwa. Bei ya umeme hapa Tanzania ni senti za Kimarekani dola 11 per unit. Lakini wa nchi za Ulaya kule ni senti 0.12 per unit. Ukijenga kiwanda utashindana naye vipi? Kwa sababu gharama tu za uzalishaji wa umeme ziko juu. Ndiyo maana tukasema ni lazima tuangalie vyanzo vingine vya maji vya kupata umeme wa kutosha. Gharama ya pekee ambayo ni ya chini duniani ni kutumia maji ya mto ambayo ni hydroelectricity power. Na ndiyo maana tumeamua iwe na iwe tunajenga Stiegler's Gorge kule bwawa ambalo litatoa megawatts 2100. Watakuja watu wasiowatakia, watawaeleza mambo mengi, mazingira nini. Nchi ya Tanzania ndiyo nchi miongoni katika dunia inayotunza mazingira yake. Tumekubali 32.5% ya maeneo ya Tanzania yote yawe hifadhi za wanyama na misitu. Hakuna nchi nyingine iliyotenga eneo lake la nchi 32.5% kuwa hifadhi za wanyama na misitu. Ni Tanzania tu. Sasa mkitaka mpate umeme mwingi ili bei ya umeme ishuke, mtu anakuambia mazingira. Wananchi wengi Tanzania wanatumia mkaa katika kupika. Tulitumia mkaa wakati wa uhuru tukiwa milioni 9. Bado leo tuko milioni 55 tunatumia mikaa. Unawasaidiaje Watanzania hao kuzuia mazingira yao wasiende kukata miti? Tukisema ingieni kwenye mapori hayo wakakate miti, patakuwepo wanyama. Mengine ni simple logic ya kawaida tu kwamba tunahitaji umeme, ni lazima tujenge Stiegler's Gorge na itatumia 2.8% tu ya eneo. Eneo la Selous ni zaidi ya nchi ya Ubelgiji. Ubelgiji unaiweka mle kwenye Stiegler's Gorge, inaishia ndani, inamezwa. Sisi ni hifadhi. Bado hujaweka Serengeti, hujaweka Ngorongoro, hujaenda Ruaha, hujaenda Katavi, hujaenda Burigi kule Biharamulo Chato, kila mahali ni hifadhi. Hata kutoa kaeneo kadogo tu tupate umeme nayo hati nongwa. Lakini shida yao tukanunue maumeme yao ya bei ya juu ili Watanzania tuendelee kuwa watumwa. Waweke mamitambo yao ambayo mtaanza kulipa capacity charges. Na ndiyo maana bei ya umeme wetu ni uko juu.